Tuko Arusha na tumekuja kwa ajili ya kazi moja tu, ni kushuhudia movie mpya ya Irene Uwoya, na moja kati ya watu ambao waweza kufika hapa ni pamoja na mama yetu, Mama Kanumba. Mama, hongera sana kwa kwanza tu kupewa mwaliko kufika kwa ajili ya kushuhudia movie ya Irene Uwoya.
Asante, namshukuru sana Mungu, namshukuru na Irene Uwoya kwa kunikumbuka.
Sawa, tuambie kuhusiana na movie mpya ya Irene, umeshuhudia, najua wewe ni mtu wa movie na umekuwa ukicheza movie, labda pengine uhalisia ambao pia ameuvaa Irene Uwoya kwenye movie mpya ya Olema, labda pengine unaizungumziaje?
Yaani Irene Uwoya kajitahidi, ni movie nzuri ya kiasili na imefikisha ujumbe. Kwa kweli amecheza uhalisia. Amecheza uhalisia sana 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 na yuko vizuri.
Kitu gani ambacho kimekuvutia sana sana kwenye movie ya Olema?
Ni kwa mfano kama vile uhalisia, wamevaa kiasili, wameongea maneno ya kiasilia ya Kimasai na wameelezea, yani ujumbe wa kusema mtu akiumwa mpelekeni hospitali, msiwe na imani kwamba kafara sijui nini na nini. Yani ni ujumbe ambao umefika.
Uliwahi kusikia labda maisha ya watu wa Kimasai walivyokuwa wakiishi? Leo umeshuhudia jinsi ambavyo wameigiza na kuna namna ambavyo umejifunza kupitia movie ya Olema.
Mimi Wamasai tumewasoma shuleni historia yao. Kwa hiyo walivyoicheza mimi nimefurahi walivyoigiza na mpaka wanafikia pointi ya kuletewa maji. Yani kajitahidi sana sana sana, na naomba na wengine waige mfano huu.
Sawa, movie ya Olema ni movie ambayo pia unaitazama kwa jicho gani, labda kwenye italeta mapinduzi kwa kiasi gani katika tasnia yetu ya movie?
Ni kuwa na moyo. Unajua tatizo letu wengi wanapenda wapate faida kubwa, lakini naona Irene ameweka pale hela, hakujali faida, amejali ujumbe ufike. Mimi ndicho nilichokiona. Toa nani, yani pata faida kidogo, lakini watu wapende. Safari nyingine utapata faida kubwa, maanake hivi wameiona, watapenda na watamfata. Yani amefungua njia.
Sawa, watoto wako mara nyingi huwa ukutane nao mara kwa mara. Leo umemwona Jacqueline Wolper, leo umemwona Kajala, mtoto wa Kajala umemwona, lakini pia umemwona Elizabeth Michael Lulu. Pengine mkusanyiko kama huu huwa unatamani huwa unakutana nao mara kwa mara, kwa sababu ni vijana ambao wamehusika kwa asilimia kubwa na kijana wako ambaye pia hatuko naye pia katika tasnia hii.
Mimi nimefurahi. Unajua huwezi kulazimisha mkutane mara kwa mara, wana shughuli zao, wanahangaika, kila mtu kukicha anauombea mguu wake, Mungu bariki mguu wangu nipate riziki. Lakini kwa vile hatuna ugomvi nao, sina ugomvi nao, mkikutana habari gani nzuri, hai hai hai, basi kila mtu anaendelea na mambo yake.
Lakini wao mnawasiliana nao mara kwa mara, si ndio?
Kwa mfano ukiwa na shida nini, mnawasiliana, sina tatizo nao.
Sana sana nani? Wolper.
Wote, wewe unataka nikwambie nani? Wote. Wote ni wanangu na wote wamefanya kazi na Kanumba.
Okay.
Kwa hiyo sina tatizo nao.
Ulishakutana na Paula mtoto wa Kajala?
Paula ni uso.
I mean, mjukuu wako yani.
Mimi leo ndo nimemuona.
Uliye kumuona. Okay. Nakumbuka kuna clip ilitembea jana ya wewe na Elizabeth Michael Lulu, ilisemekana kwamba hamjaonana miaka 5 na hamkuwa mnazungumza. Leo nadhani zile nyongo watu mmezitema sasa, na imani pia mmezungumza, labda pengine umejisikiaje kukutana na Elizabeth Michael Lulu?
Mimi naomba niwaambie kitu kimoja. Mtoto akinyea mkono hutaukata, na mtoto akitoka hata akirudi miaka 100 unafurahi. Kwa hiyo naomba niishie pale. Nilifurahi na yeye akafurahi, basi maisha yaendelee.
Ulikaona kalikuwa bado kadogo kipindi hicho.
Udogo wake mimi sikuupima, sijui umri wake. Ila alikuwa mtu, alikuwa Elizabeth.
Unakapenda lakini.
Naomba tuishie hapo jamani. Naomba imetosha. Ulichoniuliza kimetosha, naomba niishie hapo.
Sawa, lakini najua unakapenda, si ndio?
Mimi nitamchukia kwani nimemuumba mimi? Wa kuchukia, wa kupenda ni Mungu. Kwa hiyo mimi sina mamlaka ya kumchukia mtu wala kumhukumu mtu.
Umeiweza mama?
Kuna baridi ya kufa mtu.
Pole sana.
Asante.
Umebahatika kuona kipande cha Olema, labda unaweza ukazungumzia kwa ufupi namna ambavyo unaiona inavyoingia sokoni kwa mara ya kwanza?
Kwanza kitu kilichonifurahisha ni nafikiri ni filamu ambayo katika Tanzania nikikosea nisipo, yani ni ya kwanza ya kijadi.
Kwa hiyo ni filamu nzuri nzuri mno. Filamu ya kijadi tumezoea hizi mara vigodoro, mara kwenye makochi, ni sasa hii ni filamu halisi ya kitamaduni.
Jana umekutana na mtoto wako Elizabeth kwa mara ya kwanza mama, watu wamefurahi na Watanzania pia wamefurahi mama.
Yeah.
Ulijisikiaje baada ya kumuona kwa muda mrefu sana mlikuwa mjakutana pia?
Mimi ningeomba hayo tuyairishe kwa leo.
Ndio. Lakini kuna watu ambao walitamani kusikia tu kidogo namna ambavyo uliguswa kwa sababu ulionekana kufurahi na yeye pia alifurahi.
Of course unapokutana na mwanao ambao mmepotezana muda mrefu unafurahi.
Ndio mama.
Kwa hiyo na mimi nilifurahi.
Okay. Ni baada ya miaka mingapi ilikuwa hii?
Nyie tatizo mnachokonoa. Niulize mengine twende vizuri.
Unajisikiaje kumwona Irene akipiga hatua kwenye kusimama kama mwanamke haswa kutetea Bongo Movie, kuwekeza pesa nyingi kwenye kutengeneza movie ya kisasa kama hii?
Kwa kweli Irene Uwoya, kwanza Mungu ambariki. Pili ameongeza chachu. Yaani ni ushindani mkubwa Irene alichokifanya, ameleta mageuzi makubwa katika Bongo Movie ambayo hatujayaona.
Sawa mama, twende tukampokea Irene, naona amefika pale.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe.